Achomwe asichomwe? Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Asulubishwe asulubishwe? Mwizi ama si mwizi? Achomwe asichomwe? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? One term si one term? Aende asiende? Bas.
Oya, oya, oya. Oya, order, order. Oya, magutu. Oya, majenzi wewe. Wewe jenzi.
What is the problem?
Oya.
Hao watu watuta
Haya, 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 haya. Haya. Haya.
Haya, order, order.
Haya. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wananchi wamedemand na siwezi ruka wananchi. Wamesema Gachagua tawe. Gachagua tawe. Hiyo sio yangu, ni sauti ya wananchi.
Kabisa.
Langu jina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta.
Wa bunduki. Mtoto wa Mama Ngina.
One term kila siku.
Kabisa.
Kijana Uhuru
Na nataka niombe watu wa two term. Tafadhali wakati wenu
Decorum.
itawadia. Na nataka kusema hivi. Lazima Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto atuambie within 3 years ni jambo lipi ametenda ambaye inagusa maisha ya mwananchi. Hiyo ndio ilikuwa mada ambayo siku ya leo.
Mingi.
Na tukisema ya kwamba Ruto aende, tunasema na sababu. Kwa sababu the same same Ruto PhD holder, tafadhali MCA.
Hawa ni watu wa Githurai.
Hao ni watu wa uji 2020 mbao mbao.
The same same Ruto
Hebu mulika huyu wa uji.
Control Githurai, hasi wa Jacaranda.
ambaye ni tafadhali Omos.
To magi jo Githurai.
Omos, wacha ongee muongee. Tuendeni chap chap.
Magi jo bunge makaki.
The same same people ame Ruto mwenyewe ambaye ni PhD holder ambaye anasema yeye ni daktari.
Ah, wewe Mkisii.
Wewe, oe, nani mjukuu nyamaza.
Sio kidhi dala.
Tafadhali.
Oe, the moment mnapiga kelele, the moment mjukuu atakaa hapa.
Enda uonyeshe kieu.
Ruto, Ruto,
Ginyis ji kieu dala.
Doctor toke tunego.
nyamaza bwana.
We simu nyamaze bwana.
The moment mnapiga kelele, mjukuu atakaa hapa.
Onyeshe kieu dala.
So, wacheni kupiga kelele, mjukuu.
Order, one time anaongea, one time anaongea, order.
Mnyamaze bwana.
One time continue.
Mimi nataka kusema hivi. Mambo ya Mheshimiwa Rais William Ruto.
Hii serikali mbaya ndio Gachagua alienda kotini afanye nayo kazi.
Anazunguka anasema ya kwamba yeye ni PhD holder.
Hivi anatusumbua.
Ninakubali ya kwamba Rais William Ruto is a PhD holder na ana hold PhD kwa sababu za uongo. So Ruto kama kuna PhD holder ni PhD holder ya uongo, ya kutudanganya asubuhi, jioni, mchana, usiku. Jambo la pili, nataka kukumbusha Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba Linda Mama ilikuwepo, tafadhali.
Bwana, hebu tusi Gachagua.
Oe, order.
Linda Mama ilikuwepo wakati ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai na mke Mama Margaret Kenyatta. Swala ambalo nauliza pastor ambaye anabadilisha maji na kuwa sawa. Nataka niulize Pastor Rachel, Bishop Cardinal Rachel, mke ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Sijaribu kuiga tu mfano namna mamangu Margaret Kenyatta alileta Linda Mama kwa sababu kusaidia wamama. Serikali lenu na William Ruto mumeingia, umeweka maombi mbele Munajenga kanisa ya bilioni 2.5 katika kwenye State House. Wakati Margaret ambaye alikuwa mke wa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta wawekezaji kuweka rasilimali zao kwa upande ya kusaidia wamama kama Linda Mama Beyond Zero. Mheshimiwa Margaret Kenyatta. Hatuwezi danganywa na maombi. Maandiko matakatifu yanasema kwamba wale wote ambao wanasingizia kila mara kusimama gengeni ya barabara wakisema Mungu Mungu hawataingia ufalme wa Mungu. Ni kama hao hao ambao unaona si ambao wanaongoza serikali yetu. Wameweka Mungu mbele na kujenga kanisa na mchango mingi, lakini maisha ya wananchi wa kawaida wanadhofika. Nasema aende asiende? Ndio maana tunasema hivi, lazima William Ruto atusikize ya kwamba hakuna chochote ambacho tunaweza hesabu chini ya uongozi wa William Ruto. Aende asiende? Ndio maana nasema hivi ya kwamba tunataka dawa, tunataka rasilimali, tunataka kazi, tunataka barabara, tunataka capitation.
Wewe nyuma kidogo, nyuma kidogo, kidogo, nyuma.
So wakati mtu anakupigia kipindi hapa ati Ruto tutam, chunguza huyu mtu kama hajaoleka na mwanamke na kuna sababu zake.
Sijaoleka, tutam, sijaoleka.
Kwa sababu gani? Mimi kama mzazi 2024, oda 2024 nilikuwa nalipa pesa ya mtihani ya junior secondary grade 8 ilikuwa ni shilingi 1500.
Tutam.
Leo hii grade 9 ukilipa pesa ya mtihani mtoto mmoja unamlipia shilingi 2000. Aende asiende? So tunasema ya kwamba wale ambao wanasema ya kwamba Ruto two term, wao wenyewe hawana bibi na hawana majukumu.
Hakuna hiyo. Jukumu ni nini?
Jambo la pili nataka kusema hivi, hatuwezi ruhusu ya kwamba Uhuru Kenyatta, tafadhali ndugu yangu,
Wajui.
Order, order wewe.
tafadhali, tafadhali, siasa usiweke kwa roho, siasa uweke kwa roho bro, tulia tu.
Order. Wewe Muganda, huyu ni Muganda. Wewe.
Huyu
Kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na serikali lake na marehemu the late Daktari Magoha na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i walileta kitu ambacho inajulikana NEMIS, kwa sababu jui NEMIS number.
Mago tang'o Anga quality wigi gino ano
NEMIS number ililetwa na Matiang'i na Magoha kwa sababu ili tujue idadi kamili ya wanafunzi na tujue idadi kamili ya zile shule ambazo tunamiliki hapa Kenya. Imekuwaje leo hii William Ruto na serikali lake walifanya mambo ya kudukua ile nyungu ya NEMIS number. Sasa wanarodhesha mashule yenye aziko, shule gushi. Sasa wanalipa hizo shule ambazo haziko pesa, then wanatuambia kwamba sasa hivi wanafanya verification. Tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, wacha kutuchezea karata. Tunajua namna pesa ya capital education inaibiwa, ya kwamba mmeongeza shule kwa zile shule ambazo ziko.
Wewe Omos, order, wacha kuguza.
So ninataka kusema hivi,
Dukwa ni nini ya watoka?
Omos, wacha kuguza mjukuu.
kuhack mtu ambaye amehack account ya mtu, kudukua.
Oh, dukwa. Ne dukwa. Bana riek wuo.
So nasema hivi, mambo ya kudanganywa. Leo hii William Ruto anasema kwamba wanafanya verification ili watume capitation education. Nataka kuuliza swali rahisi. Kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amemanage 10 years, why now William Ruto ndiye anataka kutuambia kwamba anafanya verification ndiye atume capitation education?
Wewe Sarem kogwen.
Nataka kusema ya kwamba Mheshimiwa William Ruto hakuna jambo lolote ambalo tunaweza gain kwake, aende asiende. So tunasema hivi, hatutaki jambo la kuinterfere na elimu yetu.
Aende wapi?
Jambo la mwisho kabisa, nataka kusema hivi.